Basi niseme asante sana Shwabwe Mnyama Jackson Balagi, asante sana basi ndugu yangu Samson Elias Andrea kutoka Mpanda basi Tanzania. Asante sana ndugu yangu Honest kutoka Dar es Salaam, Singida stendi, wote mimi nawashukuruni sana. Tupo sisi basi kama tupo, lakini tulikuwepo kutokako, tunasema amani amani kama mbinguni, lakini amani hiyo ikumbuke tu kwamba ipo mbinguni peke yake. Maeneo mengine basi amani hiyo hakuna, hakuna amani hiyo basi mashariki mwa Kongo hakuna amani hiyo basi mashariki mwa Afrika, Sudani hakuna amani hiyo basi mashariki ya kati, Palestina na Israeli, Hamasi na Israeli, Hezbollah chama cha Mwenyezi Mungu dhidi ya Israeli, basi Houthi kutoka Yemen dhidi ya Israeli, basi Irani basi dhidi ya Israeli. Lakini tunasema kwamba usitafute amani wakati wa vita kwa sababu hautabaki salama, na usitafute vita wakati wa amani kwa sababu hautabaki pia salama. Natamani sana mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasya vita vingeisha jana. Natamani sana mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasya basi vita vingeisha jana. Lakini mimi ni nani leo nifanye hivyo? Kwa sababu wamekubaliana kutokukubaliana katika ya kwao. Wameona njia pekee basi ya wao ni kutumia mtutu wa bunduki ili kuweza kutatua changamoto zao. Basi katika ukuu wa Mwafrika nasema basi ya kwamba acha manyang'au basi waendelee kumalizana, acha manyang'au basi waendelee kumalizana. Trump nchini Marekani, mgombea rais huyu bwenyenye Donald Trump ambaye mara ya mwisho alirudi katika tukio sehemu ile ile ambapo alikoswakoswa basi kulambishwa mchanga. Alirudi kufanya kampeni huko Pennsylvania katika sehemu ile ile ambapo alikoswakoswa basi kulambishwa mchanga. Safari hii hakuwa peke yake, alikuwa na tajiri ama bilionea nambari 1 duniani, namzungumzia Elon Musk, bilionea namba 1 duniani, namzungumzia Elon Musk ambaye katika historia yake amelelewa na amekulia na amesomeshwa basi na Wayahudi mpaka hapo alipofika sasa hivi ni bilionea nambari 1 basi duniani. Alikwenda kumsapoti na kumuunga mkono bonyenye Donald Trump. Lakini kifupi tu ni kwamba Trump amefanyiwa majaribio tena mengine ya kuuawa kama mara mbili, na mwishoni wakasema kwamba kumbe Irani ndo nchi ambayo, kumbuka Irani iliapa kumuua Trump miaka 4 iliyopita. Hii ni kwa sababu ya kifo cha aliyekuwa kamanda general, tunamzungumzia Mbishi Mamtata na mtaalamu wa vita vya jangwani Kasim Suleimani ambaye alipigwa na kombola kutoka kwenye drones mwaka 2020 kama sikosei, huko Baghdadi, na alifia hapo hapo, Kwa hiyo aliyehusika kipindi hicho na mauaji ya Kasim Suleimani, kamanda wa Quds aliyekuwa na ogopo zaidi Mashariki ya Kati, aliyekuwa anapanga mipango mbalimbali ya kuweza kuwalambisha mchanga wanajeshi wa Marekani ambao wamekuwa wapo hapo kwa kipindi kirefu. Basi Irani walisema kwamba watalipa kisasi na watamuua Donald Trump kwa hatua hiyo aliyoifanya dhidi ya kifo cha Kasim Suleiman. Ni visasi juu ya visasi. Kumbuka wenzetu wakisema watalipa kisasi, wanalipa kisasi, na visasi vingine huwa ni vya muda mrefu. Visasi vingine huwa ni vya muda mrefu. Sasa majaribio ya kuuawa kwa Donald Trump ya hivi karibuni akiwa katika shughuli zake za kampeni za kunyanga za kuweza kurudi tena ikulu ya Marekani, ambapo anasema kwamba vita ambavyo vinaendelea mashariki mwa Ulaya, vita ambavyo vinaendelea mashariki ya kati na maeneo mengine, ni kwa sababu dunia inaendeshwa ama inaongozwa na viongozi ambao ni wapumbavu. Sasa Trump huyu aliomba ulinzi na kweli amepewa ulinzi, na popote pale akiwa anahutubia maeneo ambayo pengine kuna wasiwasi ya usalama, amekuwa akizungumza ndani ya vioo vigumu ambavyo haviwezi kupitisha risasi basi kirahisi. Lakini hivi majuzi basi Trump ameomba apewe ulinzi zaidi kwa sababu Irani imekuwa Ikimtafuta na imekuwa ikimtafutia ikiwatuma wahuni mbalimbali ili waweze kumchapa risasi Donald Trump. Kwa Trump alipata kulalama na kulalamika kwamba maisha yake yapo hatiani, kwa hivyo anaomba ulinzi zaidi. Na pia Joseph Biden ama Joe Biden ambaye anamaliza muda wake, kiongozi huyu mwenye umri mkubwa zaidi duniani kuwahi kuongoza taifa kubwa kiuchumi la Marekani, basi ametoa oda kwamba vitengo vyote ambavyo vinahusika na masuala zima la ulinzi wampelekee ulinzi Trump, hata ikiwezekana kwa helikopta za kivita, magari yenye ulinzi, yaani kwamba Trump sasa ameongezewa ulinzi mkubwa, kwamba Trump alindwe kama anavyolindwa yeye Joseph Biden, apewe ulinzi mkubwa. Na hivi ninavyozungumza ni kwamba tayari Trump ameongezewa ulinzi wa kutosha kwa sababu ya vitisho kutoka kwa Iran ambaye ameapa basi kumchabanga ama kumpelekea moto Donald Trump ambaye alisababisha kifo cha kamanda basi wa Quds, namzungumzia Qasem Soleimani, mtata wa vita basi vya jangwani. Kama hiyo haitoshi, tunazungumza kile ambacho kinaendelea Mashariki ya Kati. Bado Myahudi wa michongo michongo, nazungumzia Israeli ambayo iko chini ya Benjamin Netanyahu, ambapo katika ulimwengu wa Kiislamu wanamtambua Benjamin Netanyahu basi kama ni gaidi namba moja duniani ambaye anapaswa kuhukumiwa miaka 500 jela, miaka 500 jela. Lakini pia vile vile Netanyahu amesema kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kaipangia Israeli nini cha kufanya, isipokuwa tayari wamekwisha wasiliana na Marekani. Kwa hivyo Israeli imesema kwamba haitashambulia shehena ya mafuta nchini Irani, na pia vile vile kama itoshi basi Israeli haitashambulia vinu vya nyuklia pale nchini Irani, isipokuwa mashambulizi watafanya kabla ya Novemba 5, kabla uchaguzi mkuu wa Marekani hujafanyika, basi tayari mashambulizi yatafanyika katika taifa hilo basi la Irani kulipa hatua ambazo Irani alizifanya kwa kuipiga ama kuichabanga Israeli na ballistic mizo za ballistic weapons tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka 2024. Basi Irani ilipiga makombora 200 na makombora 188 yalizama ndani na mengine yalipata kudondoka kabla hajafika ndani ya Israeli, na pengine mengi yaliweza kupanguliwa na mifumo ya ulinzi ya Israeli. Kama unavyofahamu, ana mfumo wa ulinzi wa Arrow, ana mfumo wa ulinzi wa Iron Dome ambao ndio mfumo wa ulinzi maarufu zaidi mpaka sasa. Lakini pia Israeli ni kama vile imezidiwa nguvu, lakini pia serikali ya Marekani imepeleka mfumo wa ulinzi wa THAAD. THAAD ni bora zaidi kuliko Patriotic ambayo imepelekwa nchini Ukraine. THAAD ni bora zaidi kuliko Storm Shadow. THAAD ni bora zaidi kuliko Scalp ya Ufaransa. THAAD ni bora zaidi kuliko Taurus ya Ujerumani. THAAD ni bora zaidi kuliko HIMARS. THAAD ni moja ya mfumo wa ulinzi mkubwa zaidi wa juu kabisa katika mifumo ya ulinzi ambayo ipo mpaka sasa, na wapo ambao wanasema kwamba ni mfumo wa ulinzi ambao pia ni bora zaidi kuliko S_400 ama S_300 ama S_500, mfumo wa ulinzi ambao unamilikiwa na taifa la Urusi mpaka hivi ninavyozungumza. Kwa hiyo kifupi ni kwamba Israeli inapigwa kama ngoma, inashambuliwa kila kona, na mwisho wa siku ni kwamba watu wanaishi kwenye maandaki na watu wanazidi kuondoka pia katika maeneo ambayo kuna vita. Haifa huko mambo sio mazuri sana. Sijajua kama labda pengine Hezbollah, chama cha Mwenyezi Mungu ama kikundi cha Mwenyezi Mungu, ama wanapanga kuifanya Haifa kuwa kama Gaza, lakini sijui pia vile vile kwa upande wa mji wa Tel Aviv ambao pia unapigwa vibaya mno, unapigwa kama ngoma. Lakini pia sio vibaya pia kuzungumzia mji wa Galileo ama Galileo, mji pia ambao unapigwa vibaya mno, kwa maana Israeli ipo under attack, yani Israeli ipo under attack. Lakini bado wabishi hawa wa mwaka 1947 8 bado wamechechamaa kwamba wao ngoma jinogile, wao ni mwendo mdundo, mbio mbio, meno nje, mwendo wa ngili, hawatarudi nyuma hata siku moja, wataendelea kupambana dhidi ya makundi mbalimbali, kwa kwamba serikali ya Israeli imesema kwamba inapigana kwa maslahi mapana ya dunia nzima, inapigana kwa maslahi mapana ya dunia nzima, kwa maana kwamba wao wamesema kwamba wataendelea basi kupambana mwanzo mwisho. Ambao tukumbuka jana hapo kama sikosei, utakumbuka Israeli ilipigwa vibaya mno, wanajeshi wake karibia 4 waliuawa na wengine karibia 67 walijeruhiwa, na taarifa za mwisho zimesema kwamba wanajeshi karibia 100 wamejeruhiwa na drones zimeendelea kuunguruma. Lakini Israeli hajakoma kushambulia kusini mwa Lebanoni, hajakoma kushambulia Gaza, hajakoma kushambulia Syria, hajakoma basi kushambulia Lebanoni. Na Taarifa zingine utakumbuka ni kwamba wiki mbili zilizopita kulisikika na mlipuko mkubwa sana katika taifa la Iran. Watu wakajua labda pengine ni Israeli ameshafanya ya kwake ama ameshalipa kisasi. Mlipuko mkubwa sana ulisikika ndani ya Iran, lakini wengi walihisi pengine huenda ni majaribio ya nyuklia ambayo yamefanyika, lakini majaribio ya nyuklia mara nyingi huwa hayanaga siri, huwa yanaonekana wazi wazi, maana kwamba lazima tu watu mtajua kwamba hii ngoma iliyopigwa sio ngoma ya kawaida. Na pia vile vile satellite mbalimbali zinaweza zika capture ama zikanasa picha ama mitetemo ya majaribio ya nyuklia. Taarifa ambazo zipo ni kwamba tayari serikali ya Irani imeshafanya majaribio ya nyuklia, lakini bado haijawa confirmed, haijathibitishwa moja kwa moja, lakini tayari inasema imeshafanya majaribio ya nyuklia. Maana kwa wakati mwingine hata Israeli mwenyewe alifanya majaribio ya nyuklia mwaka 1956 mpaka 59, ila aliyafanyia kusini kabisa mwa bahari mwa Afrika Kusini, Afrika Kusini, kusini kabisa kule ndiko ambako majaribio ya nyuklia yalikofanyika. Na wakati mwingine pia yanafanyika maeneo ya mbali sana, maeneo asili sana. Kama Marekani kuna kisiwa anakitumia kufanya majaribio ya nyuklia kinaitwa Bikini Atoll. Bikini Atoll ni moja ya kisiwa ambacho pia Marekani amekuwa akitumia sana kwa kipindi kirefu kwa ajili ya kufanyia majaribio ya nyuklia. Lakini pia vile vile serikali ya Iran ilikanusha kwamba hayakuwa majaribio ya nyuklia, isipokuwa ilikuwa ni majaribio ya mifumo ya ulinzi ya Urusi ambayo tayari imekwisha tua ndani ya serikali ya Iran. Kama haitoshi, utakumbuka kwamba pia ilisikika tetemeko kubwa sana la ardhi, tetemeko kubwa sana la ardhi katika taifa la Irani. Wengi walihisi pengine ni mambo ambayo labda ni Myahudi ameanza kutekenya vidude, ama ni Myahudi ameanza kutekenya vidude au ameanza kufanya mambo yake. Tetemeko kubwa sana la ardhi lilitokea ndani ya taifa la Irani, Waajemi, taifa ambalo halijawahi kupigwa wala halijawahi kutawaliwa, wala wote waliowahi kuvamia basi hawakuweza kuiteka taifa la Irani katika historia, wana rekodi hiyo. Sasa lakini pia vile vile tetemeko hilo likapita hivyo hivyo, na taarifa zingine ni kwamba kuna mlipuko mkubwa sana, mlipuko mkubwa sana umetokea katika mabohari huko ama mashehena ya mafuta ndani ya Irani. Bonge moja la mlipuko limetokea huko Irani, na mpaka sasa hivi taarifa hizo bado hazijaonekana ni nini, lakini pia moto umeibuka, moto mkali sana katika baadhi ya miji ndani ya Irani. Hatujajua tatizo ni nini, hatujajua ni Myahudi ameanza mambo yake, hatujajua. Kwa hiyo kwa kipindi cha wiki mbili tetemeko la ardhi kubwa lilisikika. Sasa watu wakahisi pengine ni majaribio ya nyuklia, lakini bado haija confirm. Lakini taarifa zingine pia ni kwamba kuna mlipuko mkubwa ulisikika wiki mbili zilizopita, wakasema hapana, wao wanafanya majaribio ya mifumo ya ulinzi ya Urusi, ndio hiyo milipuko, wakanusha. Na hivi tunavyozungumza kwamba kuna moto mkubwa pia umeonekana umelipuka katika baadhi ya maeneo ndani ya Irani. Sasa hatujajua ni harakati za majaribio, hatujajua ni mazoezi, hatujajua ni nini hasa ambacho kinaendelea katika taifa la Irani. Mambo ni mpekeche mpekeche, mambo ni mukide mukide, mambo ni ya moto na dawa ya moto siku zote huwa ni moto. Usitafute amani wakati wa vita na usitafute vita wakati kuna amani, kwa sababu hakuna mtu ambaye atabaki salama. Kwa hiyo Myahudi yeye amesema ataishambulia Israeli Irani kabla ya tarehe 5, kabla ya uchaguzi mkuu wa Marekani. Irani itashambuliwa na serikali ya Israeli. Wamesema hawatapiga vinu vya nyuklia na hawatapiga pia shehena ama mabohari ya mafuta na hawatapiga pia maeneo ambayo ni hatarishi hatarishi, lakini watalipa kisasi kabla ya tarehe 5 ama kabla ya uchaguzi mkuu wa Marekani. Lazima mtashuhudia mambo na vijambo kutoka huko upande wa Irani. Na mengine ni kwamba tu bado Israeli inapigwa kama ngoma, bado inapigika vibaya mno, na utakumbuka records ambayo imewekwa tangu tarehe 8 mwezi wa 10 mwaka 2023. Maana ni kwamba tayari Hezbollah wameshambulia, wamefanya mashambulizi ya marockets na makombora karibia 20,000. Maana ni kwamba na inasemekana kwamba Hezbollah wana makombora ya kutosha karibia 100,000, karibia 100,000. Kwa maana Hezbollah wana uwezo wa kupigana vita na Israeli kwa kipindi cha mwaka mzima au pengine na zaidi. Labda pengine tu kwamba Israeli abadili mbinu.